Power.
ODM.
Tunataka power.
Tuko tayari.
Oh, no power.
Tuko tayari.
Kutaka power.
Please, eh?
Tuko tayari.
Let's talk to what he says.
ODM. This is ODM.
Hujambo popote ulipo na karibu katika mwendelezo wa habari za Sifuna Media na habari zinazotufikia katika meza yetu, mtazamaji. Kama umekuwa makinifu kwa zile habari ambazo husambaa mtandaoni, ungekuwa wazi kuona kwamba kulikuwa na picha ya gazeti ikizungumzia jinsi ambavyo chama cha ODM kilitaka kumzindua Babu Owino kama Secretary General wa chama cha ODM. Mtazamaji, baada ya kusambaa kwa habari hizi, punde muda kidogo Babu Owino akaweza kujibu na kukataa kwamba hataweza kujihusisha na yeye, kile ambacho anakihitaji ni kupata nafasi kama the chairman ama the party leader of the ODM party. Hatataka kuchukua nafasi ambayo tayari ni nafasi ya Edwin Sifuna, kiongozi ambaye wamekuwa wakionekana na yeye kwa karibu sana kwa muda usio mfupi tangu Sifuna kutaka kutimuliwa kama Secretary General wa chama cha ODM. Mtazamaji, tukirudi nyuma kidogo ili tuweze kuchambua na kuangalia kiini ambacho kinasababisha chama cha ODM kuwa na mchanganyiko, ni kwa sababu ya matukio ambayo tumeyashuhudia. Kwanza, baada ya Sifuna kuondolewa kama katibu mkuu, tuliona kuanzishwa kwa Linda Mwananchi ambao iliwabeba viongozi wanaohusiana na chama hiki, wakaweza kujitenga na maono ya wale ambao wanaamini kwamba Raila angetaka chama cha ODM kiwe serikalini. The separation that was seen between the party kilileta kile ambacho tunaita division in the party. Na this division, mtazamaji, tumeshuhudia kuwepo kwa mikutano ya aina mbili katika chama hiki. Kuna mkutano ambao hufanyika kwa wale ambao wanaamini kwamba ODM should be in the broad-based government, na kuna wale wanaamini kwamba the ODM party should be having a presidential candidate, and the MOU that was signed between Raila Amolo Odinga and President William Ruto has already expired, and the party needs to prepare itself for the 2027 general elections. Now, this division that split the party into two caused a division, a division that has shaken the party's leadership, a division that has shaken the party's future decision, a division that has made the party to be shaky. And now, it is one of the reasons why we have seen Winnieodinga being nominated and the delegates from the Nairobi ODM party having given a communication that Winnie should be considered to be a deputy party leader for the ODM party. Remember, now they have to create a different seat, or they need to add another seat for the deputy party leader so that they can be able to accommodate Winnieodinga. Now, the idea of having Babu Owino to be a secretary general is an idea of wanting to pull some of the leaders who have affiliated themselves with the Linda Mwananchi. Remember, the Linda Mwananchi has the population. The Linda Mwananchi is being spearheaded by Edwin Sifuna and Babu Owino. They are very key leaders who have played a very crucial part In the growing and the existence of the ODM party. And once they move to the Linda Mwananchi rally, then the ODM party has no negotiation. Now, I know this is the idea of Ruto to have Babu Owino, and they have to release this to see the engagement and how people are reacting towards it. Then later on, they come out to communicate that it is a misleading information. Babu Owino distanced, sorry, Oburu Odinga distanced himself from the circulating piece of a gazette that was circulating around of having Babu Owino to be a Secretary General of the ODM party. Now, in the recent interview that was done, Babu Owino stood firmly, communicating and sending a message clearly that what he wants is to be the party leader, because he feels that Oburu Odinga is not leading the party towards the Canaan journey that had been talked about. What we are seeing is something that needs to be controlled. Otherwise, as we are spearheading to the 2027 general elections, the party could have been clearly finished. There will be no party at all if there is no crucial meeting called to ensure that the Linda Mwananchi and the Linda Ground communicate the same message. Another thing, Oburu Odinga needs to be consulting party leaders who have been in the forefront of assisting Raila Amolo Odinga in the days that he was in leadership. Calling Winnie Odinga and trying to give her the ODM deputy party leader position is pulling her out of the Linda Mwananchi. Because clearly we saw her stand. The last time she wanted Edwin Sifuna to be retained as the Secretary General of the ODM party. But we saw they are trying to ensure that they are breaking down the Linda Mwananchi as they are heading to the NDC meeting that is to be conducted sooner. For now, let's give them eyes so that we can see how are they going to control the leadership and how are they going to ensure that the ODM party still remains united.